Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum, kipindi kuhusu siku adhimu ambayo tupo nayo leo, siku hii ya leo, siku ya Arafa, siku ya 9 ya Dhulhijja, ambapo mahujaji leo wameweza kusimama ama wapo sasa hivi tunavyozungumza wapo katika kisimamo cha Arafa, na tumeweza kusikiliza khutba ambayo imeweza kutolewa hapa hapa Africa TV Live. Tumeweza kusikiliza khutba moja kwa moja kule viwanja vya Arafa, msikiti Masjid Namira, ambapo Sheikh alizungumza mambo kadha wa kadha, na ndiposa tukaja na kipindi hiki kikao maalum kwa ajili ya kusherehesha khutba ile, nikiwa naye Sheikh wetu kwa mara ya kwanza ndani ya studio zetu, Sheikh Ali Mbwera. Karibu sana Sheikh, nikupatie nafasi kwanza uwasalimie watazamaji wetu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia kusema mpenzi mtazamaji, tumeweza kusikiliza khutba, lakini khutba ile ilikuwepo kwa lugha ya Kiarabu na vile vile hata pale kwenye chini pale kwenye tarjama ama kwenye translation ama subtitle walizopenda kuita, ilikuja kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa kwenda haraka haraka. Sasa tumeamua kuja hapa kukujuza wewe ni kitu gani Sheikh alichokizungumzia leo, ni kitu gani Sheikh alichokizungumzia, ama ni dondo gani ambazo muhimu ambazo Sheikh ameweza kuzungumzia leo. Kumbuka kwamba katika kipindi hiki Sheikh anaposherehesha, ikiwa una sehemu hujaielewa ama una mchango wote ungependa kuchangia kuhusiana na khutba ambayo tumesikiliza, basi nambari zetu za simu zitakuwa zinapita kwenye runinga yako, utaweza kupiga simu. Ikiwa unatufuatilizia kupitia njia ya Facebook, unaweza ukatupigia simu kwa njia ya WhatsApp kwa namba hizo hizo ambazo zitakuwa zinapita kwenye runinga yako. Moja kwa moja tuanze leo. Mambo yamezungumzwa mengi, lakini sisi tutakuwa tunakuletea dondoo, alafu Sheikh tunamweka hapa ashereheshe, na ikiwa kuna simu zitakuwa zinaingia, basi tutakuwa ni wenye kupokea simu kama hizo. Sheikh, mimi naona twende moja kwa moja tupate makta ya kwanza ama tupate dondoo ya kwanza ambayo Sheikh ameweza kuiangalia, ameweza kuiainisha na tukaweza kuona kuwa ni muhimu. Khutba yote ni muhimu, lakini tumeandaa sehemu muhimu muhimu ambazo zenye ujumbe mzito. Sisi kama Waislamu ujumbe ule ni lazima tuufikishe majumbani, hata kama umetolewa kwa lugha ya Kiarabu. Sheikh yuko hapa kwa ajili ya kuisherehesha khutba kama hii. Tupate kwanza dondoo ya kwanza kabisa, kipande cha kwanza cha khutba hiyo. Naam Sheikh.
Hii kama ulivyokifanya cha mwisho, basi ni kweli kilikuwa kinastahiki kuwa cha mwisho. Usalama wa miji na usalama wa raia ni kitu ambacho Shekhe asisitiza sana katika hutuba yake leo.
Ndio. Ndio.
Katika ihsani ni kila mmoja awe mlinzi katika mji wake, awe mlinzi katika nchi yake.
Sawa sawa.
Ni namna gani nchi yetu tutaishi tukiwa salama?
Ndio.
Wewe ukiwa mlinzi, mimi nikiwa mlinzi, yule akiwa mlinzi, nchi yetu itaishi katika mazingira salama.
Ya salama kabisa.
Ukiona viashiria vya uharibifu wa amani, ni kuviripoti kwa wanaostahiki kwenye jambo hilo.
Ndio.
Hapo miji itaishi salama.
Ndio.
Lakini pia na wale ambao wanaokuwa wanashughulikia majambo hayo wayashughulikie kwa uaminifu na uadilifu.
Kwa ufanisi na ndio, ndio.
Wayashughulikie kwa uaminifu na kwa uadilifu.
Na kwa uadilifu.
Kusiwe na kubambikiziana, kusiwe na kesi za kusakiziana. Watu wakawe wawe wanaangalia usalama wa raia na usalama wa zile nchi zao, miji yao. Lakini pia alizungumzia kuwatii watawala katika majambo ambayo yanayostahiki kutiiwa.
Sawa sawa.
La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, hapo tena taa inakuisha.
Kabisa. Hilo halipo.
Lakini katika majambo yale ambayo sote sisi na wao tunajenga jengo moja, tunatakiwa tuwatii watawala wetu. Kuwatii watawala inawezekana viongozi wetu wa kidini, na kuwatii watawala inawezekana viongozi wetu wa kisiasa.
Sawa sawa.
Lakini sisi kwa bahati mbaya leo viongozi wa kidini hawastahiki, hawapewi heshima stahiki.
Subhanallah.
Kwa hiyo kwa kushindwa kuwatii viongozi wa kidini, huwezi hata kuwatii viongozi wa kisiasa. Kwa miongoni mwa majambo ambayo Shekhe leo kaamua kuhimiza, tuhimizane katika kuwatii watawala wetu, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa. Lakini si hivyo tu, ni kujaribu kuacha na kujiepusha na maeneo yote ya fujo na umwagaji damu. Fujo na umwagaji damu. Kila eneo ukiona kuna viashiria vya fujo, jiepushe na eneo hilo.
Kaa mbali nako.
Kila sehemu ukiona kuna viashiria vya umwagaji damu, jiepushe na hilo. Kama tutaishi hivi, dunia itaishi salama.
Sawa sawa.
Dunia nzima itaishi salama, itaishi kwa amani, itaishi kwa utulivu kama alivyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameifanya walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ardhini Allah alitutaka tuwe ni sehemu ya utulivu. Kama kuna mtu anafanya majambo ya kuharibisha, kuhatarisha utulivu, kuhatarisha amani, huyo anakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Hili ni miongoni mwa ihsani ambazo shekhe leo kaamua kuziweka katika tasalsul ya khutba zake zote, kaziita ihsani. Katika ihsani ni kufanya kitu fulani, katika ihsani kufanya kitu fulani. Kipengele hichi katika ihsani kufanya mambo kana kwamba Mungu anakuona. Mungu anakuona. Usalama wa raia ukoje kwako wewe?
Ndio.
Kwa hiyo unapohatarisha, tambua Mungu anakuona.
Sawa.
Usalama wa nchi ukoje? Unapohatarisha, tambua Mungu anakuona. Namna gani toa yako kwa viongozi? Unapokuwa hutii, Mungu anakuona. Lakini pia ni namna gani katika maeneo ya fujo na maeneo ya umwagaji damu, una mchango wa aina gani juu ya hayo? Mungu anakuona. Jiepushe na hayo, na hiyo ndio ihsani. Na hili ndio hutuba yetu ya leo, vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuyachambua baadhi ya matukio yaliyotajwa na shekhe kule katika Masjidu Namira kwenye viwanja vya Arafa.
Shukran sana. Huyo alikuwa kuna Sheikh Ali Bwera ambaye ameweza kutuelezea masala mbalimbali na tukataja dondoo baada ya dondoo, na ili Sheikh aweze kuingia ndani zaidi, na ameweza kuingia kwa ufanisi kabisa. Allah kujaze khairi. Sheikh, nikupatie nafasi ya dakika tu utoe nasaha. Kuna maswali yameulizwa hapa, mengine ambayo hayastahiki kuulizwa katika kipindi hiki. Nasaha tu chache, na leo tukiwa katika siku adhim, mambo gani ya kuyafanya katika bakiyatul yaum ambayo imebaki hapa, ili tumalize siku hii kwa uzuri na tuwe tumepata ile fadhila ambayo tunahitaji kuipata katika siku hii ambayo ni kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Sheikh, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Jambo la kwanza nataka nikumbushe nafsi yangu pamoja na kuwakumbusha wale wote wanaonisikiliza kwamba tupo katika masiku nyeti. Tupo katika miezi minne mitukufu. Allah anasema katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
Ndio.
Katika hiyo miezi minne katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Akatuhimiza Allah akatuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini msijidhulumu wenyewe katika miezi hiyo minne mitukufu, msijidhulumu nafsi zenu.
Ndio.
Dhulma kubwa kuliko nyingine ni ushirikina.
Subhanallah.
Luqman hujamuona anavyohimiza mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhimun. Kwa hiyo tupo katika miezi minne mitukufu, tufanye yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumridhisha, na tusijihatarishie maisha yetu ya baadaye kwa kufanya mambo ya dhulma, ikiwemo kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, kama unavyoona tulipoambiwa katika surati Al-Fajri nyingine kwamba tupo katika walfajri wa layalin ashr, masiku 10 bora.
Sawa sawa. Wala ya ndio.
Masiku 10 bora ambayo Ibn Abbas anatuambia hakuna siku yoyote ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10 ambayo ya mwanzo ndani ya mwezi wa mfungo tatu. Hivyo tujitahidi kujipinda kutenda yaliyo mazuri. Hapa jambo linaenda kila kitu na kinyume chake. Yakiwa mazuri yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, maana yake na mabaya yanachukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuto kumuudhi Mwenyezi Mungu katika masiku haya 10. La mwisho, siku ya Arafa ni siku ambayo inaambatana na siku ya Idi.
Sawa sawa.
Siku ya Arafa ni siku ambayo mtu akifunga dhambi za mwaka uliopita anaondolewa na za mwaka ujao anaondolewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu nasi tuwe miongoni mwa hao.
Amin.
Lakini inaambatana na siku ya Idi. Hili ndo nukta yangu sasa. Siku ya Idi, mazoea yameonyesha kwamba vijana wengi hufanya fujo sana.
Ndio.
Vijana wengi huenda kufanya majambo yasiyopendeza katika jamii, sikwambii katika dini tena. Kwa hiyo man asa Allaha fi yaumi al-idi fakaannama asahu fi yaumi al-waidi.
Ndio.
Kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni hatari zaidi, kama kwamba vile unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Subhanallah.
Nani huyo mjeuri ambaye anaweza kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama?
Ako.
Futa madhambi yako siku ya Arafa, Jitahidi kuto kutenda mabaya katika siku ya Idi. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhairin.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, tulikuwa naye Sheikh Ali Mbwera katika kufafanua khutba ya Arafa. Sasa hivi tutarudi katika mashair kule, tutarudi Arafa tuangalie mahujaji wanafanya nini. Kisha saa 11 tutakuwa na kipindi chetu cha musabaka kama kawaida, na usiku tutakuwa na umande wa Eid. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana.